Walimu wakati mgumu.
Nacho chama cha wadau wa majengo kimelaani ripoti ya hivi karibuni ya chama cha wasanifu wa mijengo kwamba asilimia 85 ya majengo nchini hayajafikia viwango vinavyohitajika. Akizungumza kwenye mkutano wa waandishi wa habari, msemaji wake Priminus Kariuki alipinga vikali ripoti hiyo, akitaja kuwa inapotosha na kwamba haina uthibitisho wowote. Chama hicho kimetetea kuwa wasanifu wa majengo wanahusika katika kuidhinisha majengo yaliyojengwa na wanachama wake na hawajawahi kutoa mambo ya ufuatiliaji wakati wa hatua za kuidhinishwa.
On the claims that has been given on that 85% of our buildings in Nairobi are unfit for occupation, this is the position of RESA. RESA strongly condemns and denounces such recent public remarks, alleging that 85% of buildings in Nairobi are unfit for human occupation. While we fully acknowledge the need for continuous enforcement of building standards and elimination of illegal developments such as sweeping of illegal developments, such a sweeping statement is misleading, alarmist, and unsupported by unverified data. It unfairly undermines public confidence in Kenya's real estate sector that risks causing unnecessary panic among property investors, property owners, and also our dear tenants. We wish to state categorically the following. None of the buildings owned by any of our members in RESA are compromised, and they follow the right procedures and approval processes to get certification.
Wazazi wenye hasira wamefunga shule ya sekondari ya Utuneni katika